Naam, Sfika, tunajua kwamba kwa sasa timu nyingi ziko chimbo, ziko zinaandaa chakula bora kwa mashabiki wao katika msimu wa 25 26. Nami siku ya leo nimekuja kumtembelea hapa semaji katika uwanja wa mazoezi Mkilumba. Anataka awaambie mashabiki wa Pamba Jiji chakula kimefika katika level gani, na hasa labda pre-season tena tutaona kule Morogoro katika mazoezi ya kijeshi au msimu huu watabadilisha kidogo mazoezi. Semaji, hali?
Bana, niko sawa sawa. Yaani mimi saizi muda wote na furaha tu. Yaani kwa kweli basi hapa ndo naweza nikapata ule msemo wa mdogo wangu Matabe ule. Yaani naweza nikawaambia lakini mtayazagaza. Kwa hiyo bana wewe. Haya, mimi sitaki kuongea sana. Mimi acha niishie haya.
Okay, semaji, mshatoa zaidi ya mkono wa kweli 10. Nataka tufahamu kwamba ndio mshahitimisha au hilo zoezi linaendelea?
Hata kama litakuwepo nadhani halitakuwa tena public. Nadhani kwa saizi focus sio hiyo tena. Focus ni kuhakikisha tunawaonesha wachezaji wetu wapya ambao tutakuwa nao kwenye msimu ambao unakwenda kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo zoezi hilo limekwisha Bwana Sudi. Mawazo yetu na akili yetu kwa sasa ni kuhakikisha kuzizungumza na kuzitambulisha mashine ambazo tunazo, zimeingia, zinakuja, zingine hazijafika.
Katika mashine ambazo mmetambulisha, nishona chuma kimoja fungaji bora kutoka kule Zanzibar kule ndani. Naona mmepania sana semaji, bado kuna Tegis pembeni.
Yaani Pina Pizarro, mashine ya kazi. Wewe ogopa, ogopa bwana Sudi, mshambuliaji ana assist 12. Kuna watu wamecheza huku, wameshacheza mechi zaidi ya 20, 25 na wanacheza nyuma ya mshambuliaji. Sio namba na, nyuma ya mshambuliaji, hawana hizo assist. Assist 12 ni assist nyingi sana. Kwa hiyo ni mchezaji wa kiwango kikubwa, daraja kubwa, na kumpata sio kwamba ilikuwa tu eti tume Pina njoo. Ziko timu kibao sana walikuwa wanapambana kuhakikisha wanamsaini Pina, lakini tulienda na project nzuri, akavutiwa nayo, mambo binafsi wakazungumza, basi mchezaji akawa amekuja kwetu na maisha mengine yanaenda. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye ni wa daraja kubwa, ni ana quality kubwa. Kwa hiyo tunaamini atakuja kutuletea kitu kikubwa sana kwenye eneo letu la mwisho, kwa maana eneo letu la strikers.
Usajili mmemaliza au bado?
Usajili bado, she. Usajili bado. Usajili bado. Kusajili kwa maana ya kuwasajili tumemaliza, lakini kuwatambulisha na wengine kuwaona bado kuna vitu vinaendelea. Surprise bado zipo za kutosha. Nilikuwa nazungumza na kaimu CEO Ezekiel Ntibikea, kanithibitishia kwamba vyuma hii safari hatujafika mwisho, inaendelea. Tuwe wavumilivu. Msimu huu ni msimu ambao wa mashabiki wa Pamba kufurahia sasa baada ya kupitia majonzi kwenye msimu ambao umepita.
Wachezaji ambao wamesalia kutoka msimu jana tayari wote washawasili katika kambi?
Yeah, almost yote. Nadhani ni James Mwashinga peke yake ambaye alikuwa na mambo binafsi. Na kwa taarifa ambazo niko nazo muda huu ameshawasili jijini Mwanza, kwa hiyo ikimpendeza huenda kesho akajumuika na wenzake kwa maana ya kuja kwenye session. Wengine wote wapo na kila kitu kinaenda sawa sawa.
Nimeshaona mshaanza session zenu za mazoezi kujiandaa kuelekea msimu ujao. Nataka kujua leo session ya ngapi na plan zenu kuhusu pre-season iko vipi? Ni hapa hapa mkoani Mwanza au mtapaa tena?
Session saizi tunazo nyingi, almost tuna siku ya 7, 8, 9 tangu tumeanza mazoezi, na kimsingi kwa mujibu wa mwalimu kuna vitu ambavyo alikuwa anaviangalia tukiwa hapa hapa, na kwa maelezo ambayo nimetoka kuyapokea kutoka kwa kaimu CEO, kila kitu kikiwa sawa sawa huenda tunamalizia tu, kuna vitu vidogo vidogo alafu timu itatoka. Sasa tutaenda wapi? Nadhani tutakuja tutoe utaratibu na kwa nini tunaenda huko ambako tutakwenda, kwa maana ya kwenda kuendelea na maandalizi kwa maana ya pre-season.
Siku anatambulishwa kocha Francis Baraza, uliwaambia watu kwamba mmeleta kocha sio mtalii. Kwa ushaongea baadhi ya wachezaji labda wakakwambia kocha vipi, hali yake iko vipi hasa katika uwanja wa mazoezi?
Yeah, of course, hilo ni kweli Bwana Sudi, nimeongea na Shasiri na Himana, anatamani kuwa kila muda awe tu mazoezini kwa sababu vitu ambavyo anavipata ni vitu vya mpira. Nimeongea na Tegisi pia akaniambia hivyo hivyo. Nimeongea na Zabona ana enjoy Kuwa chini ya mwalimu Francis Baraza. Sasa kama tu sisi ambao hatuchezi tuna enjoy, hawa ambao wako ndani unafikiri inakuwaje? Ndio maana nikawaambia watu sisi tuna faida, tumeleta mwalimu wa mpira, hatujaleta watalii kama watu wengine. Na muda sio mrefu Bwana Sudi, haya ambayo nayaeleza utayaona, watu wataanza kuona kwamba kweli tulichokuwa tunaambiwa nasemaje kina ukweli. Muda kidogo tutafute subira, alafu kila kitu kitakuwa wazi. Wala hatuna haja ya kutumia nguvu kubwa kumuelezea na kueleza ubora wa mwalimu tuliye naye.
Semaji, katika mpira wa kisasa wanasema kwamba mpira unachezwa katikati. Na mimi mpaka sasa hivi naona mmeshajaza maviungo wengi wakubwa sana hapo, wengine ndio mmewaficha bado mjeka hadharani. Vipi hapo itakuwaje msimu ujao hasa katikati hapo? Naona ni shughuli ni pevu.
Sisi tulijifunza msimu jana. Msimu huu ni msimu wa kusahihisha yale makosa ambayo tulijifunza msimu jana. Kwa msimu huu ni bandika bandua. Yaani hamna kulialia sijui fulani ana shida sijui ya enka. Kwa hiyo tunawaza yani ni bandika bandua. Mashine zingine hujaziona Bwana Sudi. Kwa hiyo ni eneo ambalo tuna watu kweli kweli. Na kuna tofauti kati ya wachezaji wanaocheza katikati na viungo. Pamba sasa tuna viungo, sio watu wanaocheza katikati.
Okay, sasa semaji, tunataka tufahamu msimu jana mlifanya hapa Pamba Day. Sijajua kama msimu tena wanapamba watabahatika kuona shughuli kama ile alfa kama ile au ndo ilikuwa kwa vile mmerudi ligi kuu mkabidi muwabless sasa mashabiki wa Pamba Jiji.
Yeah, miongoni mwa ajenda ambazo zinaendelea kuongelewa na viongozi wangu ni hilo ambalo umeniuliza Sudi, na sitaki kudanganya umma. Mimi nishavuka kwenye eneo hilo la kudanganya umma, naongea vitu ambavyo nina uhakika navyo. Kwa sasa vikao vinaendelea juu ya hili ambalo umeniuliza. Taarifa ikitoka na nikapewa maelezo juu ya hili ambalo umeniuliza, bila shaka yoyote nitawajuzia, lakini kwa saizi wavumilie, uko utaratibu unaendelea kufanyika, ukikamilika nitapewa taarifa mimi alafu nitawaambia utaratibu uko A B C D na kuendelea. Kwa saizi wao wavumilivu, uongozi unajua nini ambacho utafanya, kwa lengo ni lile lile tu, watu wapate furaha. Wataipataje furaha kama ndio kupitia Pamba Day ama vitu vingine? Taarifa tutawapa, wala wasiwe na shaka yoyote.
Okay, sasa nataka uzungumzie juu ya kijana yenu ambaye mmempandisha hasa yule mshambuliaji. Wewe ni kocha Mose, tukiachana na usemaji, unamwona vipi katika uwanja wa mazoezi? Hasa anacheza sasa hivi yuko senior, unaona kutana na vigingi vikubwa vizito vizito hasa.
Yeah, Lutonja ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kitu cha ziada. Kwanza ana kiu ya mafanikio, ni mshindani, yani yuko tayari kwa ajili ya kushindana. Ukishakuwa na mchezaji wa aina hiyo, Bwana Sudi anakuletea vitu vingi sana. Na tangu amepanda unaona ni mchezaji ambaye ni mtulivu, msikivu, anasikiliza walimu, anasikiliza wachezaji wenzie, lakini commitment yake ndani ya kiwanja ni kubwa sana. Mpambanaji, na kila akipewa nafasi unaona anazitumia vizuri, mazoezini anafunga, kuna muda anapewa nafasi ya kushambulia kutoka pembeni pia anafanya vizuri. Kwa hiyo naamini ni mchezaji ambaye mimi kila nikimwangalia miongoni mwa wachezaji ambao watakuja kuwa na manufaa makubwa na msaada mkubwa kwenye taifa. Unajua katika taifa pia tunahangaika sana kuwa na hawa strikers, sio? Ni mchezaji ambaye mimi na kila nikimwangalia within 2 years kama anaendelea hivi ambavyo anaenda, akaendelea kutunza mwili wake, fitness level yake ikaendelea kuwa hivi vizuri, aka maintain, akaongeza zaidi, ana speed, ana nguvu, na kuambia haya ambayo tunayazungumza sasa baada ya miaka miwili hatutaongea hiki ambacho tunakiongea. Kwa hiyo mimi naendelea kumuombea heri kwa Mwenyezi Mungu. Ni mchezaji mzuri, ana nidhamu, ana kila kitu. Ni mchezaji ambaye atafika mbali na atakuja kuipa heshima Pamba na yeye mwenyewe binafsi, familia yake, na ataisaidia kwa mambo mengine. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kiukweli, na tangu amepanda senior unaona kila akipewa dakika hata moja mbili unaona yuko tayari kwa ajili ya kuipambania nembo ya klabu ya Pamba Jiji. Ni mchezaji ambaye binafsi namtabiria makubwa kwenye karia yake.
Mose, umenielezea baadhi ya wachezaji wanafurahia kufanya mazoezi sana chini ya kocha Francis Baraza. Nataka pia unipe maoni ya Francis Baraza, anaongeleaje juu ya kikosi, maana mara kadhaa nimekuona ukiwa naye karibu mnazungumza wote, wote mna leseni japo yeye yuko juu.
Yeah, mimi ni kawaida yangu huwa lazima niwe karibu na technical staff, hasa head coach, kwa ajili ya kubadilishana mawazo ya hapa na pale. Unajua huyu amekuja ni kuna wachezaji amewakuta, kwa kuna muda anataka kupata ABC za kiufundi. Huyu mchezaji alikuwaje, takwimu zake zikoje, kwa vitu kama hivyo huwa najaribu kuongea naye. Ambacho anafurahishwa ni utayari na ushindani kwenye mazoezi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinamsaidia, vinampa self motivation ya kumfanya apambane zaidi ili kuhakikisha kile alichonacho anakitoa. Juzi alikuwa na session hapa, nikamwambia na ili zoezi nimelipenda, akaniambia msemaji, Hapa vitu vyangu bado sijaanza kuvitoa, endelea kuvumilia, mambo mengi na mazuri yanakuja. Ni raha ukiwa na mwalimu wa mpira. Angalia koni zimetapakaa, ni mpira unachezwa. Yaani sio watu wamekuja, ni mpira unachezwa. Angalia pote huko. Piero aoneshe huko saizi watu waone.
Hebu onesha watu wanacheza huko kwanza.
Piero angalie session zote, angalia kote huko, angalia Piero. Angalia kote huko, kote huko. Mpira tu ndio unaochezwa. Runs kwa mpira, movement kwa ajili ya mpira, vyote. Kwa hiyo sisi tuna enjoy kwa kweli. Mimi saizi muda wa mazoezi akimaliza filimbi, akipiga filimbi kama hivyo labda anamaliza anaumia na kosa raha. Kwa hiyo saizi mazoezini sisi kwa kweli ni raha. Raha kutoka kwa ufundi wa mwalimu, lakini pia raha kutoka kwa commitment ya wachezaji. Huku kwetu mazoezini, tuna enjoy sana saizi.
Kama msimu jana ulishindwa kutaja kikosi chako, msimu huu utaweza kweli semaji?
Niwe mkweli, siwezi na jambo vitu ambavyo siwezi hata kuongea na wewe ni hilo. Siwezi kaka, nisiwe muongo. Siwezi hata kwa kujaribu tu saizi. Siwezi. Siwezi. Huku kulia namuona Kenneth Kunambi Chuma, hapa namuona Hassan Port Kibailo. Huku sijui Kadikilo, Kunambi. Umo ndani hapajadiliki umo. Umo ndani hapajadiliki. Kwa hiyo mimi hilo jambo siwezi saizi. Yeah, niwe mkweli siwezi.
Semaji, unataka uzungumze sana mashabiki hasa wa Pamba Jiji na wana Mwanza, chakula kiko katika level gani mpaka sasa kuelekea msimu ujao ambao mashabiki washaambiwa kwamba wakiwa na ushikamano hapa hivi ni unbeaten katika uwanja huu wa Semkilumba?
Mimi niwaambie ukweli, sitaki kuongea maneno mengi sana, lakini kinachoandaliwa hapa, acha muda ufike watu waje wajionee wenyewe. Kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, ambacho naweza nikawaambia ni kwamba waendelee kuwa na imani na viongozi, kwa sababu viongozi walichokifanya msimu huu sina namna tu mimi ya kuweza kuwapongeza na wakaelewa. Watu hawajalala, watu wamehangaika kupata aina ya wachezaji ambao wamewapata, kupata aina ya benchi la ufundi ambalo wamelipata. Niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji wanapendwa na viongozi wao. Viongozi wamehakikisha wanaandaliwa furaha iliyo bora. Wasubirie, muda utafika.
Shukrani sana semaji, tutakutana wakati ujao.
Asante sana.